Hiyo AFCON imepigwa Qatar, hatari.
Ya Ivory Coast. Siku timu yao ya taifa Ivory Coast inacheza ilikuwa ni nusu siku kikazi.
Yeah. Umeona sasa.
Nusu siku.
Sasa hii
Yaani mchana saa 8 shughuli zote zimemalizika.
zimemalizika. Sasa hii tuende mbali zaidi. Hii tuombe kwa sababu hapa tuna serikali si ndio mwajiri pia na sisi sekta binafsi. Watu watoe mapema mzigo.
Mishahara.
Si kesho itarehe 22
Watateseka bwana.
22.
au hata kidogo, kwa sababu kuna
22.
Labda kwa watakaoomba, wanaomba wapewe.
nguvu. Au basi kwa kuna uwezo hata ule wa kuomba, maana unajua advance nayo ukiomba inakumuda kidogo.
Kuna michakato fulani pia inategemea na taasisi na taasisi.
Basi urasimu sio, yani kesho watu wawe vizuri kwa namna fulani.
Basi kila mtu apewe nauli.
Umeona, kwa sababu hela inahitajika kwa namna fulani. Na ndio maana mchongo pesa tuna push hapa.
Na mimi nilikuwa nataka niwepo.
Shilingi 300,000 za mchongo pesa, imagine 300,000 yako ukiipata hapa safari umeiunayo, jezi unayo, kwa sababu jezi tunakupa mbili.
Jezi unayo?
Jezi mbili
Yeah.
Unaweza kuchukua home and away.
ya Taifa Stars
Au mkachukua wote sare sare maua na bibie mkaenda naye.
na bibi, na hiyo inategemea mtu na mtu hiyo.
Au baba yetu, maana unaweza kukuta ni bibi ukamchukulia baba yetu.
Make
Kwa hiyo na uzuri pia kuna milioni 25 pia.
acha uta jackpot hiyo.
Saa 3 mpaka saa 5. Yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo malipo ni 1000 kwenye namba kampuni ambayo ni 321333, kumbukumbu namba unaandika neno pesa.
That's right, that's right, that's right. Sema hilo wazo lifanyiwe kazi. Inawezekana limekuja late, lakini lita make sense big time, mimi nawaambieni.
Unajua concentration yetu sisi, swala la ndani ya uwanja tunamwachia Hemed Morocco, Suleiman pamoja na benchi lake la ufundi. Lakini mazingira yakawa mazuri kwa watu kufika uwanjani ndo concern yetu sisi. Kwa maana ya hiyo ruksa ya mapema kesho Ijumaa.
Yeah.
Wapo watu ambao tunawajua baada ya kutoka ibadani kwa wale Waislamu wenzetu, baada ya hapo yeye ndo anazugazuga mtaani.
Siku imeisha.
Siku imeisha hiyo.
Kuna shule nyingine pia. Shule nyingine pia.
Shule nyingine pia hiyo.
I mean baada ya swala ya Ijumaa wakiruhusiwa kwenda kuswali, wengine wanaruhusiwa kwenda nyumbani.
Yes.
Yaani masomo yanakuwa yameisha kwa siku hiyo.
Umeona shughuli hiyo? Kwa inawezekana ni kwa ajili kuona namna ambavyo taifa tunalisapoti vipi katika mipango hiyo ya kuujaza uwanja.
Game ya kesho. Yeah.
Ipigwe half day, eh?
Half day, why not Ijumaa, half day. Lakini vivyo hivyo maswali yakawa mengi sana. Tukifika, je, nimetoka kazini, nikifika uwanjani kuna burudani
Yeah, nimeona.
ndani au na nje? Kwa sababu sio watu wote kuingia uwanjani kuna utaratibu. Saa ngapi milango inafunguliwa? Kumbuka Kenya itakuwa na mechi yao saa 11 ya kwao.
Okay.
Tanzania hapa mechi saa 2. Mtu ametoka Mapinga anafanya kazi posta mjini, karuhusiwa bwana yeye saa 8 nenda uwanjani.
Nenda.
Anafika uwanjani pale anapata kitu gani cha kumfanya yeye akaamini kwamba leo kuna game?
Kwani milango inafunguliwa saa ngapi?
Always saa 11.
Saa 11. Si ndio hiyo, kuna hiyo concert nimeona ya.
Hasa kama ni oh, yeah, lakini nisije nikaharibia tu mipango yao. Mambo ya siku nusu wakati event ni saa 11. Lakini acha watu wakajiandae according to Edgar.
No. Ni mbali kule pia, foleni nini. Kwa hiyo watu
Ishu ya kujiandaa nayo ni mtambuka. Ishu ya kujiandaa ni mtambuka kwa sababu
hasa nyie hamueleweki. Watu watoke mapema au wachelewe?
watoke mapema, lakini kitakachowafanya waende mapema, unajua kuna kutoka mapema alafu ukaona by time baadhi ya sehemu ambazo mipango hakuna.
Basi. Lakini
Wape entertainment watu wasubirie game pale.
Entertainment, yani kuna issue gani ya kuwafanya watu wakafika eneo la tukio mapema?
kwani si kuna hiyo?
Ndio maana wasanii wanaingia
Mbona nimeona wametangaza kwamba
Ukiacha wasanii peke yake kwa Ijumaa washereheshe watu tu wa kweli, watu ambao wanapenda mpira wanapenda vitu gani? Tu wa kweli.
wewe sema unataka nini?
vyombo viko.
Tu wa kweli. Watu wa mpira unawatenganisha vipi na
Kwani ndio nazunguka hivyo.
Yeah.
mipango mingine ya burudani?
Ya gambe na vitu vingine.
Sasa watenganisha vipi?
Sasa bro, yani kama mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amechukua hiyo opportunity na anamiliki bar au ni pale kiwanda kipo karibu kabisa.
Hiyo itakuwa sio kweli.
Umeona sasa shughuli anapiga honi sasa. Umeona umempa lift yule anapiga honi. Shida yake umempa lift.
Kwa pale nje pale yena yena.
Yena sasa sielewi kama yena yena itakuwepo, maana ndio concern ya watu wengi.
Okay.
Message ya watu wengi sana. Kwamba concert ya wasanii ipo, lakini kuna mwingine anataka akae nje kidogo ya uwanja aangalie, ama ndani ya uwanja kuna utaratibu gani kwenye parking au wapi.
Nishakuelewa.
Si umeelewa mimi? Au unazungumza lugha ngumu sana.
Nimekuelewa. Kwani walikataza?
Yaani haya mabaa makubwa
Hawajakataza. Sasa hakuna mwongozo
Sasa kwa nini
wa
kukataza.
Sniper Montana asichukue opportunity hiyo?
Sasa umemtaja mmoja hapo kati ya watu vingunge.
Hey.
Mmoja kati ya watu.
hiyo ni event. Huyu jamaa azungumzia tu kuchill, kula vyombo nini. Kwa hiyo zile mabaa maarufu zile zinaweka kituo bana, ile pale
Montana anafanyaga hizo ujue.
Pate.
Rose Garden pale Kitumbua pub pale. Sio?
Na hiyo kwa sababu ya nature watu wa mpira tunawajua nature watu wa mpira wako hivyo.
Kwa hiyo wateja wanaambiana
Sasa si lazima,
Akwambia sisi kama dawai na dawai kufanya nini?
si ndio hiyo sasa inabidi watu wa organize.
Niende nikaangalie sawa, ndaangalia muziki, lakini baada hapo
Mimi nishasema sana hivi.
naendaje kushangilia? Unajua kushangilia nao pia ni mtambuka, unajua kushangilia.
mpaka uoze.
Hapana, inategemea mtu na mtu.
Mpaka
Kuoza maana yake nini?
ala.
Kulewa kupitiliza.
Kutoka kwenye friji.
Huyo ni huku wanashangilia. Hivi sisi tumefungwa haya mambo haya.
Kwa sababu hata ukiangalia hizi, tunaangalia ligi, tunaangalia mashindano maarufu, viwanja ambavyo vinajaza mashabiki wa kutosha, mashabiki ambao wanashangilia. Unakuta mechi inaanza, mashabiki wamekuta wanashangilia, wengine mpaka wamevua,
Wameshavua na mashati.
Na wajui matokeo, kimweza matokeo ngapi ngapi hajui.
wengine wanageukia huku kabisa kwa mashabiki waangalia tena mechi wanaruka ruka.
Hatuna huo muda.
Sasa ndio raha ya mpira ile.
Mpira ndio ile.
Hatuwezi kuingia kwenye kuangalia mpira kama tunaingia library, yani maktaba. Yaani utulivu jamani.
Utulivu.
Mimi nasema mara nyingi, lakini kwa sababu mimi nahukumiwa kwa jinsi nilivyo, lakini kiukweli yani tunahitaji
Uwezi, nakwambiaje, kwa 89.9% uwezi kutenganisha hilo jambo na mpira, uwezi.
na mpira. Yes. Na ndio maana watu
Wanajitahidi wengine, lakini bado pia naona ile kwa kiwango fulani naruhusiwa.
Sasa niwaulize. Okay. Hiyo okay. Hapa sasa ndo tujipime road to
AFCON.
Very true.
AFCON, yeah.
Rehearsal hii hapa, hii ni rehearsal.
Hii ndo ya kufanya hizo seti.
Watakuja watu vichaa huko. Watu ambao yani sisi bwana vipi mbona tuelewi.
Okay. Wakenya mshatuini kununua ticket. Then what?
Watu wanaenda uwanjani sisi. Msikia katibu mkuu wa wizara kwamba tupuuzie, serikali iko makini na tiketi zitapatikana, ni wewe kata tiketi tukutane uwanjani. Amzungumza katibu.
That's it, yeah.
Tiketi itakuwa live pale ubaoni au hata za online.
Zipo kwa vituo vinajulikana.
Vituo vinajulikana.
Online pia kafu na nini, vituo vinajulikana kwa watu wa mpira.
Kwa Wakenya wamejipigisha.
Wao wamejipigisha shoti. Sisi tuenda na maneno ya
Wamejipigisha.
Na inawezekana tu ni story, yani kuna
serikali kupitia katibu mkuu.
Ila imetapakaa yani.
real fact iko wapi yani kwamba wamenunua ticket.
Zipo kwa sababu kama waandishi wao wanaonyesha hilo na ni waandishi credible wa CAF pia wake.
Ngapi zimenunuliwa?
Hiyo ngapi hiyo? Majibu sina.
Uwanja wetu unaingiza watu 60,000.
Hiyo sina.
Yeah.
Lakini propaganda zinaendelea na mpaka mimi kauliza jana kwamba mimi sioni kama jamani watani wetu. Ingawa leo kuna mtu mmoja anasema hawa ni watani wetu, ndugu zetu. Kihistoria wa Kenya na sisi wa Tanzania ni ndugu. Akaanza kunitajia makabila. Wa Masai, Waluo, Wakamba, si wa Taita, si wa nani,
Kuna makabila ambayo yapo kwa Kamba, Wajaluo of course.
Wapare.
nani, pale hapana, pale hapana.
Wapare
Wapare paka wamepewa uraia, hujaona online ile?
Wapare kwamba wa Kenya na huko.
Yes.
Hiyo basi naisikia kwako.
Fuatilia, fuatilia kaka.
Naisikia kwako.
Kwamba Mpare anatokea Kenya.
Yes.
Au labda Wapare tu wamejiona.
Yaani
Basi ni ndio. Hey, uko na
ipo nimeiona jamaa wameandika barua sijui watambulike.
Sasa wameomba.
Sasa wale wa Kenya wenyewe wao ndo wakapokea ile barua na wakawatambua.
Kiasili Wapare pia wana asili ya kutokea Kenya.
Si milimani kule sijui around the Mount Kilimanjaro.
Uwezi.
Yeah.
Umeona bwana. Sasa waziri wa usalama wa ndani wa nchini Kenya anaitwa Kipchumba. Yeye anatamani sana Tanzania na Kenya zikutane fainali kwa sababu anaamini Wakenya wanaweza kutufunga sisi kwa sababu wachezaji wao watakuwa wanazungumza lugha ya Kiingereza ambayo wachezaji wetu hawaijui.
Kuna mtu kasonya hapo, hebu nisikie tena hiyo. Mama. Kwani mpira unaongea Kiingereza?
Sasa ndo hapo utakapojua kwamba
Hapo Wakenya wenyewe washamba kichizi yani. Yaani wanaonaga
Hiyo
Of course kwenye swala la ushamba
yani wana deal na Tanzania ya mwaka 1900 sijui na 60 na ngapi huko. Waje.
sema ikiwa hiyo final mama.
tumewachekea sana.
inaitwa mashemeji dabi.
Tumewachekea sana. Yaani wametoa tu pole hapo, wanaona jamaa wana noma na nini, wanaongea ongea tu.
Tumewachekea sana. Washikaji hawana noma. Tunao wengi hapa.
Kiingereza chao chenyewe kibovu.
Mjini hapa tunao wengi, tunao wengi.
Education ndo nini?
Na zama zao wao unajua ni zipi zile?
Basi.
Money is better than education. Ndio wao zama zao.
Wa zamani kweli yani.
Nyakati zimebadilika sasa hivi. Eze, nyakati zimebadilika. Eberechi Eze.
Bana.
Hatari.
Time. Ladies looking hot. Pale Kawinta na upepo unapokimbizwa. Pa, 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 pa.